Maandiko ya viziwi. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 14. Usimlani kiziwi wala usitie kwazo mbele ya kipofu, bali umche Bwana Mungu wako, mimi ndimi Bwana. Isaya sura ya 29 mstari wa 18. Na katika siku hiyo viziwi watasikia maneno ya hicho chuo, na macho ya vipofu yataona katika upofu na katika giza. Isaya 35 mstari wa 5. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatasikia. Isaya 42 mstari wa 18. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu mpate kuona. Mathayo sura ya 11 mstari wa 5. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na maskini wanahubiriwa habari njema. Marko sura ya 7 mstari wa 32. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi, wakamsihi amwekee mkono. Marko sura ya 7 mstari wa 37. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote vema, viziwi awafanya wasikie na bubu aseme. Marko sura ya 9 mstari wa 25. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano wamekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimwingie tena. Luka sura ya 7 mstari wa 22. Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema.